Yes, Mungu akubariki mtu wa Mungu. Naitwa Evangelist Mukasa na nipo hapa kwa ajili ya kuletea neno la Mungu ambalo lina uzima ndani yake. Mungu ni mwaminifu. Okay, naomba niombe. Baba, katika jina la Yesu, yoyote afataye ujumbe huu Jehova, naomba umbariki, mpe haja ya moyo yake katika jina la Yesu Kristo, naomba na kuamini. Amen. Mungu akubariki sana. Na leo nina neno la Mungu ambalo linatuelekeza jinsi ya kwenda na wakati. Alright? Tunaweza kwenda na wakati kwa maana kwamba tusibaki nyuma, tufate kanuni za Biblia. Kwenda na wakati sio kwamba sasa neno la Mungu sasa limebadilika limekuwa jipya. No, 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 no. The same word of God. Cha kufanya kwamba zingatia neno la Mungu linasemaje? Neno la Mungu linasema nini juu ya ujenzi, linanielekeza nini? Na nawe inawezekana kweli nazungumza na mtu wa Mungu ambaye huenda anatamani kujenga, anatamani kujenga biashara zake, anatamani kujenga ndoa yake, anatamani kujenga mahusiano yake, lakini leo hii nazungumzia na wale ambao wanatamani kujenga nyumba. Amen. Yes, neno la Mungu liko wazi Yeremia 29. Mimi naomba nisome tu mstari wa 5. Na ikiwezekana kweli unaweza ukasoma yote ili uweze kupata ujumbe kamili. Jengeni nyumba. So hiyo ni kanuni ya Mungu. I would like to say that. Hiyo ni kanuni ya Mungu. Jengeni nyumba, mkakae ndani yake, pandeni bustani, mkale matunda yake. Jengeni. Wakina nani? Oh Jesus, my Lord, my God. Wakina nani? Jengeni nyumba. Wewe ambaye umeumbwa na Mungu na umeumbwa kwa mfano wake katika ulimwengu wa roho, unampenda Mungu, unatenda yale yampendezayo Mungu, unaweza ukajenga nyumba, lakini usikae ndani ya nyumba uliyojenga. Oh my God, my Lord. Unaweza kwamba Evangelist Mukasa unasema nini? Inawezekana kweli kuna watu wengi sana wamejenga nyumba nzuri sana, lakini baada ya kujenga sasa hajaweza kuingia. Oh Jesus. Na inawezekana kweli ameweza kununua kiwanja lakini hajafanikiwa kujenga. Mwingine amefanikiwa kujenga lakini hajafanikiwa kukaa, kuingia nyumba ambayo ameijenga. Mwingine amefanikiwa kukaa lakini hana raha. Oh Jesus. Jengeni nyumba mkakae ndani yake, mkapande bustani. Maana yake sasa unapojenga nyumba sasa kupanda bustani ni uwekezaji, uzalishaji, uwezo wa kiuchumi. Kupanda bustani is to go to work. Amen. Adam na Eva walipokuwa bustani hawakupelekwa bustani kukaa. They were taken there to produce. Maana yake kuzaa, kuzalisha, kufanya kazi. Oh my Lord, my Lord. Mkale matunda yake. Do you want to get the message? Matunda yake. Something profitable. Kwa kila kazi unaoifanya, hakikisha kwamba unatenda yale yampendezayo Mungu. Mwaka unaanza, Yesu, jaza na nguvu. Sema, Bwana Yesu, nakuhitaji mwaka huu nikuone, nahitaji nguvu zako nizione, nahitaji uwepo wako. So you should do that. Oh my God, my Lord. Mungu akubariki sana. Na natamani tuendelee pale kwenye Yeremia 29, tusome tu mstari wa 12 na 13. Nanyi mtaniita, mtakwenda na kuniomba, nami nitawasikiliza. 12. Nanyi mtanitafuta na kuniona mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote. So usiache kanuni ya Mungu. Nenda na wakati. Neno la Mungu limekuruhusu kujenga, limekuruhusu kufanya uzalishaji. Do business. Lakini cha kufanya kwamba okay, inawezekana kweli unafanya hujapata maajabu, hujapata mafanikio makubwa sana. Yes, it's possible kwa sababu umeanza na nani? Unakumbuka wale wavuvi sasa walipokuwa wamesema kwamba Bwana, tumeshusha mchana usiku, usiku kucha, hatujafanikiwa kupata kitu chochote. Lakini kumbuka aliwaambia kwamba shusheni tena. Oh my God. Maana yake inawezekana kweli walishusha kwa uwezo wao, kwa akili zao, kwa taaluma waliokuwa nayo. Inawezekana kweli na umefanya kazi ya Mungu, au umefanya biashara kwa akili zako, lakini this time fanya na Kristo. Anza na Mungu. Amina. Kumbuka kwamba neno la Mungu liko wazi kwamba waliposhusha tena, at the end of the day walivuna zaidi. Samaki waliopata ni wengi kuliko hata wale ambao walikuwa wamewatangulia. Kumbuka Biblia inasema kwamba mpaka waliwaita waliokuwa jirani kwamba njooni mtusaidie. So you do business, chochote unachokifanya fanya na Kristo kwanza, fanya na Mungu. Alafu sasa wale wanaokucheka wamekaa wanakutazama kama wameshindwa, you call them, utawaita njooni mnisaidie, watashuhudia. Naomba tuombe. Baba, katika jina la Yesu, yoyote ashirikie ujumbe huu Bwana, naomba ukambariki. Naitwa Evangelist Mukasa, Mungu akutie nguvu. Amen.